Naam, mtazamaji wa Manara TV, kutoka katika viwanja vya Tanganyika Packers hapa Kawe ndipo tukio hili maalum kabisa la wana Simba baada ya kuingia ubia na NMB Bank. Ni mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa siku ya leo, na kwa mara ya kwanza mashabiki wa Simba Sports Club wameweza kumuona winga wao Onana. Na kulia kwangu ni Mama Bocco. Mama Bocco, watu wanataka kukuchukulia poa. Mambo vipi?
Safi vipi?
Zima.
Nashukuru Mungu.
Umemwona Onana?
Yaani vizuri sana na nimemwambia kabisa karibu kwenye Simba.
Unadhani Onana anakuja kuongeza kitu gani katika timu hii?
Katika mimi ninavyoona, sababu mimi ni mtu mzima, naelewa na napenda wanangu wa Simba na nashukuru kwa usajili, wanasajili. Kwa kuwa mimi ni mtu mzima, sitaelewa kwamba huyu nani, lakini ninavyosikia mbele ya wanangu, wachezaji mpira nini kila kitu, nashukuru kwa kuniambia ukaribu wa huyu kwamba kuna kitu tutafaidika.
Kwani kuna muda huo unawasahau wachezaji wako?
Nishazeeka baba, na miaka 54 sasa hivi.
Eh?
Na miaka 54.
Miaka 54. Hongera sana. Una Simba tunavyoongea sasa hivi wapo Uturuki. Unadhani kambi hiyo ya wiki 3 itawasaidia kwa chochote?
Kwa kuwasaidia, kwa sababu nashukuru kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa wanangu wameenda kufanya mambo ya huko na kucheza mechi za kirafiki kuliko huku Tanzania. Nashukuru sana kwa sababu wanangu huko wakisema acheze huku mechi Tanzania za kirafiki, ndio hayo mambo yanakuaga, kwa sababu mimi nategemea kwamba kuna watu ambao watakokuwa na beza kwanza kufanya hivi, sio kuna huku, sio huko kuna huku. Lakini mimi kwa wanangu kwenda Uturuki na kwenda kucheza mechi za kirafiki, nashukuru Mungu kwamba huu utakaye kuja kuanza huu, na imani kwamba na kwa mimi mama yao, na imani kwamba tukianza sasa hivi ligi, na imani tutaanza vizuri kutokana na usajili na watu tuliowekewa. Na hisi mimi mwenyewe, yani kwanza kwa hapa sasa hivi hata stress sina kwa kujua kwamba usajili wetu ni mtamu.
Kwa stress zimeisha.
Yani kwa usajili ule kwa mtamu, stress sina hata moja.
Jana amemtambulisha Fabrice Luamba Ngoma. Kuna Kanute, kuna Mzamiru. Nani aanze, nani atokee benchi? Kwa Kanute na Fabrice Ngoma ambaye mmemtangaza siku ya jana.
Kwa sisi ninachosema siwezi kusahau labda Kanute au Ngoma, ninavyoona mimi pia ushirikiana katika hapo, hata Kanute anaweza kaanza kwa kuona mimi mambo yetu.
Mlima wa Kilimanjaro unaupanda? Mlima wa Kilimanjaro unapanda?
Kwa nini si upande?
Uko wapi mlima wa Kilimanjaro?
Moshi.
Moshi. Umesikia safari inaanza lini kutoka Dar kuelekea Moshi?
Kwa safari bado sijaelewa inaanza lini.
Mchezaji wako Onana amesema ajui vizuri Kiingereza. Ulikuwa unatafuta namna ya kuongea naye, ungemwambia nini kwa mfano?
Hapa si niliongea naye Kiswahili alinifanya hivi.
Ulimwambiaje?
Nimemwambia karibu sana, karibu na kupenda wewe uwe mwanangu. Baada ya watu kuniambiaje, oh Mama Bocco hasa Bocco atakuwa pembeni, unampenda nani? Huyo Onana. Nikamwambia anamkaribisha tu Onana, sijataja aliye ninayempenda.
Kwa hiyo unataka kujiita Mama Onana sasa hivi au Mama Bocco linabaki pale pale?
Sikiza nikwambie, kwa jina la mimi la Mama Bocco linabaki kwa sababu mwanangu Bocco pia hata kama atakuwa yupo Simba, lakini atakuwepo kwa stendi zozote. Aidha ataweza kuwa kocha, aidha atakuwa nani. Kwa hiyo jina langu mimi kwenye jezi zangu siwezi nikafuta, isipokuwa hata kama nitakuwa na mchezaji yoyote ambaye nampenda atakuwepo, nitakuwa naye, na jina langu la Mama Bocco halitofutika, litakuwepo, na mchezaji ambaye nitakayempenda nitakuwa bado nampenda tu.
Kwa Kiingereza mkaribishe Onana.
Onana. Onana. This is Onana. Welcome Tanzania.
Unamtakia mchezo mwema.
Na nakuombea mchezo mwema mwanangu, uanze uingie na mchezo mwema, kwa sababu sisi tunaishi sasa hivi Simba tutakuwa na mchezo mwema kwa sababu tushamtoa yule Mkude. Namwomba Mayele atoke mapema, atakuja kumalizia mchezo wake pale tu, atakuwa hana mchezo wote Mayele.
Kwa hiyo wewe kumuona Mkude anacheza na Mayele imekuwa tatizo.
Nimesemaje Mkude? Naambia wana Simba.
wana Yanga kwamba yule Mkude kaja pale atakuja kuwagonga wote pale wafie mbali. Ila ninachosema huyo Mayele bora utoke mapema. Kashaingia Mkude hapo, huo mpira wako wote utakuishia, utagongwa misumari na Jonas, utakuwa upati lolote, hata hela upati, bora ukubali mapema utoke.
Kwa hiyo kilichomtoa Mkude Simba ni anagonga zake misumari.
Tumekaa naye miaka karibu 14. Vipi kila mchezaji akija mzuri acheze vizuri? Phiri alikuja mzuri tu. Tunashangaa siku ngapi ngapi Phiri hawezi kucheza. Kaja siu nani, tunashangaa siku ngapi ngapi mpira inakufa. Kwa hiyo mipira inavyokufa sisi tunamjua huyu mtoto Mkude huyu Jonas mbaya sana. Kwa timu yote atakayemchukua Mkude, mchezaji yote atakayokuwa naye atatiwa vyuma. Huyo Mayele namwambia, we Mayele umeingia Yanga huko, kama bado uko Yanga nakwambia kwa taarifa yako utagongwa vyuma, huo mchezo wako wote mzuri utaishia hapo.
Basi neno moja kwa Mkude, unamwambiaje Mkude?
Jonas Mkude nakwambia mimi dada yako kutoka mimi naongea dada yako kutoka Kiloka Soweto nyumbani kwenu. Mimi ni Mwenda, nakupa taarifa hizo, acha kugonga misumari.
Na kwani Mayele ana mchezo gani? Anatetema? Mayele ana mchezo gani kwani?
Anatetema.
Anatetema. Wake akitetema roho inakuuma sana.
Leo ni umi, ila anamwambia tu Mkude atamgonga pale, atakuwa hana mchezo.
Na mara mwisho ulisema ALLY Kamwe anaoa, vipi mmefikia wapi?
ALLY Kamwe nimemwambia rafiki yangu, we ALLY Kamwe oa, nimwambia mimi nitakaa sketa ya vijola. ALLY Kamwe hadi leo hajanijibu.
Kwa nini sasa?
Jibu lake la mwisho akasemaje, eti watu mnasubiri mimi nioe, ataoa mwaka 2024 si 2025. Ila anamwambia ALLY Kamwe, Mama Bocco nakukaribisha, njoo uoe, ni sketa wako.
Na kwenye kamati pale ya maandalizi unachukua kitengo kipi?
Mimi nataka ni yani ALLY Kamwe akioa nataka kile kitengo cha kugawa chakula.
Kwa nini?
Si ndio niwaone watu wote?
Yesu unapenda kugusa kidogo. Au sasa hivi umeacha?
Kestoligi, yani kitengo cha ALLY Kamwe akitaka kuoa nigawe chakula, ila kwenye sekta ya vyombo kwenye Kestoligi mimi niwe mgawaji wa Kestoligi.
Asante sana Mama Bocco.
Haya.
Yes.
Ila mwambieni ALLY Kamwe, mwambie Mama Bocco mimi nampenda ALLY Kamwe. Japo alimtukana Mgunda kumwambia andazi, akatukana wana Simba wote isipokuwa Mgunda mwenyewe kamsamehe, na sisi wana Simba tumemsamehe. Yaani nampenda sana ALLY Kamwe na kupenda, njoo onge na mimi harusi yako nigawe vyakula na Kestoligi. ALLY Kamwe, hebu naomba unitafute.
Hiyo imeenda hiyo.
Imeisha.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, Mama Bocco ameweza kutema cheche kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea siku hii ya leo na amegusia mambo mengi. Tembelea YouTube channel ya Manara TV, usiache kusubscribe, pia tembelea Instagram page yetu. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV kutoka viwanja vya Tanganyika Packers. Nyuma ya kamera Amani Ndimbo ananifanya ninang'ara kweli kweli. Bye bye.